Ebana, mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa HabariKwanza. Tunayo taarifa kutoka huko nchini Kenya ambako inaripotiwa wanawake wanne wamegombania maiti ya mwendesha bodaboda. Maafisa wa polisi kutoka katika kituo cha polisi cha Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga huko nchini Kenya, wamelazimika kuingilia kati na kutuliza hali baada ya wanawake wanne kujitokeza na kuanza kuzozania mwili wa mwendesha bodaboda. Wanawake hao Janet Wambui, Lydia Wanjiru, Susan Wakuthi na mwingine wanne kutoka kijiji cha Kimbimbi walifika katika hifadhi ya wafu hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kirinyaga, kila mmoja akitaka kuuchukua mwili wa marehemu Bwana Peter Mwangi akidai ni mumewe. Kizaazaa kilizuka pale ambapo kila mwanamke alidai kuwa mke halali wa marehemu na kutaka apatiwe fursa ya kumzika. La kushangaza sasa ni kwamba kila mwanamke alikuwa na mtoto wa kiume ambaye alijaliwa na marehemu aliyefariki dunia kwa njia isiyoeleweka. Baada ya mvutano mkali kati ya wanne hao wanawake waliokuwa wakimgombania huyo marehemu, familia ya marehemu sasa iliamua kumzika marehemu nyumbani kwa mjomba wake ambapo hafla ya mazishi ilifanyika bila tatizo. Kwako wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa HabariKwanza, tupe maoni yako hapo chini ukiwa unasema kwamba ni sahihi kwa wanawake kama hawa walichokifanya kugombania maiti ya mwendesha bodaboda. Hii ni 2019, endelea kuwa nasi HabariKwanza.